Kufuatia malalamishi ya wananchi kuhusu mwendo wa kinyonga katika utayarishaji na upatikanaji wa pasipoti pamoja na tatizo la urasibu, serikali imezindua mpango mahsusi unaonuiwa kumaliza malimbikizi yaliyopo katika kupata pasipoti. Katibu katika Wizara ya Huduma za Uhamiaji Julius Bitok amesema mpango huo utawezesha serikali kupata takriban shilingi bilioni 1 kila siku kutokana na ada za usajili. Bitok, ambaye alikuwa eneo la Mombasa kwa mkutano na mameneja wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara hiyo, amesema serikali pia itakuwa ikitumia mfumo wa kielektroniki kuidhinisha safari badala ya visa kupata mapato zaidi. Na baada ya serikali kununua mashine mbili mpya za kutayarisha pasipoti katika jumba la Nyayo, idara ya uhamiaji inatumaini kupunguza muda wa kupata pasipoti hadi chini ya siku 14 za kazi na pia kubuni afisi mpya katika kaunti za Nyeri, Bungoma na Garissa. Kuhusu suala la wakimbizi, Bitok amesema serikali itaharakisha utekelezaji wa mpango shirika wa kujumuisha katika jamii wakimbizi 700,000 walioko katika kambi za Kakuma na Dadaab katika kaunti za Turkana na Garissa mtawalia. John Jacob Kuria, Darubini.